Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana. Hii ni News Updates na leo nakusogezea story ambayo inahusu mkuu wa shirika la afya duniani na story ambayo inahusiana na Israeli kuanza majaribio ya chanjo ya COVID-19 kwa binadamu. Sasa naanza moja kwa moja na story hii ya mkuu wa shirika la afya duniani WHO. Mkuu wa shirika la afya duniani ameanza kujitenga baada ya kukutana na mtu aliyebainika kupata maambukizi ya virusi vya corona. Tedros Adhanom amesema yeye binafsi hakuwa na dalili zozote zile za corona. Sasa nanukuu maneno ambayo ameandika katika akaunti yake ya Twitter, naye amesema kwamba mtu niliyekutana naye hivi karibuni amebainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona, lakini niko sawa, sina dalili zozote. Nitajitenga kwa siku kadhaa zijazo kama ilivyo katika mwongozo wa WHO na kufanya kazi nyumbani. Lakini wafanyakazi wenzangu wa WHO na mimi nitaendelea kushirikiana nao na wengine kuokoa maisha na kulinda maisha ya walio hatarini. Lakini Dr. Tedros mwenye umri wa miaka 55 alikuwa waziri wa afya nchini Ethiopia, alisema kwamba ni muhimu sana kufuata mwongozo wa Wizara ya Afya. Kwa njia hii ndio tutafanikiwa kukabiliana na usambaaji wa ugonjwa wa COVID-19, kukabiliana na kirusi hichi na kulinda mifumo ya afya. Dr. Tedros kama anavyopenda kufahamika ni kiongozi wa kwanza wa Afrika katika shirika la afya duniani. Nihamie moja kwa moja katika story ya Israel ambapo Israel imeanza jaribio la chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ambapo kama itafanikiwa basi itaanza kutumiwa na umma mwishoni mwa msimu ujao wa kiangazi. Watu wanane waliojitolea watashiriki awamu ya mwanzo ya jaribio hilo ambapo wanaweza kuongezwa hadi watu 960 ifikapo hapo Disemba. Endapo majaribio hayo ya mwanzo yatakuwa yamefanikiwa, basi hatua tatu itahusisha watu 30,000 ambayo imepangwa kufanyika kati ya April na Mei mwakani. Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kibiolojia ya Israel anaitwa Shmuel Shapira amesema wapo katika hatua ya mwisho. Taifa hilo limeripoti visa vipya 674 hapo jana kutoka katika kilele cha zaidi ya watu 9,000 katika majuma kadhaa yaliyopita. Basi mtazamaji wa TimesMajira TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV.